Kuhakikisha kwamba tunaendelea na zoezi la kuwatembelea wenzetu wafanyabiashara, kuweza kusikiliza changamoto zao na kuweza kusikiliza kero zao, lakini pia kuendelea kuhamasisha kutenga mafungu kwenye halmashauri zetu, hususan wakurugenzi, ili kuhakikisha kwamba mazoezi haya yana nafuu, mazoezi haya yanakuwa ni rahisi kuweza kutekelezeka. Serikali yetu kipaumbele kimojawapo ni afya na mazingira, na afya tukizingatia kwamba mazingira ni kichochezi kikubwa sana cha kuepusha au kuleta maradhi na magonjwa ya milipuko. Baada ya kusema haya, natambua wazi soko letu hili ni moja kati ya miradi ambayo imeingia katika ujenzi wa miradi ya TACTIC, miradi mikubwa na ya kimkakati. TACTIC ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga ina halmashauri mbili tu, halmashauri ya Kahama na halmashauri ya Shinyanga mjini. Lakini pia ndani ya nchi nzima hazizidi halmashauri 50 ambazo zimependelewa na mradi huu. Na sisi wa Shinyanga na hususan hapa Shinyanga mjini tukiwa ni wanufaika wakubwa. Naomba niwahakikishie kwamba yajayo yanafurahisha.
Tunatambua kwamba soko hili ni moja kati ya soko muhimu na tayari limewekwa katika ujenzi wa mradi wa TACTIC kupitia fedha za Benki ya Dunia. Soko hili litakuja kuvunjwa na wahusika hapo wanajua, walikwisha kuelekezwa na wanajua maeneo watakayohamia, lakini soko hili litakuja kuvunjwa hapo mwakani, muda sio miezi mingi sana, kwa ajili ya kujengwa upya. Lakini tunawashukuru wananchi wanaofanya biashara hapa kwamba ni waelewa, wanapopata kero wanatupigia simu na tuna respond, tunakuja hapa tunasaidiana na wao, mwenyekiti na wasaidizi wake wote tunashirikiana hapa kutatua kero zao.
Taka tunazozalisha tusizione kama ni uchafu wa kuutupa tu, lakini taka zile tuzione kama ni thamani, kwamba zinaweza zikatumika kwa kazi nyingine ambazo zinaweza zikatumika mashambani, lakini pia kama ni plastiki zinaweza zikatumika tena kwa aina nyingine, zinaweza zikatumika kwa kutengeneza vitu vingine ambavyo vitarudi kwa binadamu ambao wanaweza wakavitumia kwa njia moja au nyingine.
Miundombinu kama kwa mfano soko, unaona kama haya tunayoweka haya makaratasi yanakuwa sio rasmi kwenye soko letu, yanakuwa kama uchafu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba angalau serikali na utendaji wake wote watusaidie angalau kuja kutuwekea uzio wa juu, angalau tuondoe haya makaratasi ya juu ili soko letu liwe linaonekana kwenye mandhari nzuri ambayo ni ya kiusafi zaidi.
Kwa hiyo lazima yule mfanyabiashara anatakiwa awe msafi, awe akikaribisha wateja kama nyie leo mlivyokuja mkatembelea soko, wengine wamenunua, wanaona kwamba wauzaji wako vizuri. Lazima ule uchafu ambao yule muuzaji anayouza ukabaki ukaoza, lazima uweke kwenye dustbin. Lakini unakuta wafanyabiashara wengine wanatupa ovyo ovyo, tunatoka huku nyumbani tunakanyaga bila kuona, kumbe chini kuna uchafu.
Ombi letu sisi wafanyabiashara na uongozi mzima wa soko la Kambarage, kwa sababu hili soko lipo kwenye mpango wa kuvunjwa wa kujengwa soko la kisasa, nilikuwa naomba tu kwa wakati huu wajaribu kutusaidia vifusi na nguzo ili soko liweze kukaa kwenye hali yake tu ile ya kawaida.